Waumini wa dini ya Kiislamu wametakiwa kuwa na mshikamano baina yao na wasiokuwa Waislamu ili kuendelea kudumisha amani nchini na kuifanya Tanzania iendelee kusonga mbele kiuchumi na kuongeza kipato cha mwananchi mmoja mmoja. Ni Korani iliyokuwa ikiendelea kusomwa katika sherehe za Maulidi mkoani Katavi, ambapo maulidi hiyo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa dini na serikali. Na hapa mgeni rasmi ambaye ni Katibu Mkuu wa Baraza la Waislamu Taifa anasema kwa sasa maulidi wanazipeleka kimkakati ili kujenga uchumi wa baraza na Waislamu kwa ujumla.
Maulidi hizi tunazipeleka kimkakati ili kujenga uchumi wa baraza na uchumi wa Waislamu kwa ujumla. Huo ndio ujumbe mzito ambao tunatakiwa tuutembeze katika kila sehemu tunayokwenda. Jambo la pili ambalo BAKWATA makao makuu tunalisisitiza, ambalo limezungumzwa pia hapa, ni kujenga mshikamano baina ya Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Mshikamano baina yetu Waislamu au Uislamu wa sasa sio ule Uislamu wa kunyosheana vidole, ni Uislamu wa kuungana pamoja katika yale tunayokubaliana na kwenda pamoja.
Nao viongozi mbalimbali wa serikali waliohudhuria katika maulidi hiyo, akiwemo mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko, wameendelea kuwakumbusha wananchi kuendelea kutunza amani ili kulinda usalama wa mkoa na nchi kwa ujumla.
Kwa waumini wenzangu, naomba niendelee kuwakumbusha kwamba hakuna jambo la muhimu katika kuishi hapa duniani kama swala la kutunza amani, usalama katika maeneo tunayoishi. Niwaombe Waislamu wenzangu pia pamoja na madhehebu mengine kuendelea kuhakikisha tunaishi kwa amani na tunatunza amani tulionayo, na tusikubali amani hiyo ikatutoka, kwa sababu ikitutoka itakuwa ni ngumu sana kuirejesha. Swala la pili, naomba niendelee kuwakumbusha umma wote ulioko hapa kuendelea kufanya kazi za halali ili kuweza kuleta maendeleo makubwa katika mkoa wetu. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kutuletea fedha kwa ajili ya maendeleo, na sisi tumrejeshe shukrani kwa kutunza miradi hiyo mingi tuliyoipata, lakini pia kwa kufanya kazi kwa bidii ili tuendeleze uchumi wa mkoa wetu na tuweze kuchangia katika pato la taifa letu la Tanzania.
Ndugu zangu wote Waislamu, tunaendelea kumshukuru Mungu na kumtukuza. Muda huu hamjapoteza, hamjapoteza. Mungu wetu anapenda sifa, Mungu wetu anapenda thamani kwake. Tuko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wake, uzima na uhai. Nasi tukikaa kwa masaa 10 au masaa 8 hatujapoteza kitu chochote, kwa sababu uhai wetu ameushikilia yeye.
Hata hivyo, Mrindoko amewataka waumini wa dini ya Kiislamu na wasiokuwa Waislamu kuendelea kumwombea dua Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ili aendelee kuongoza nchi kwa amani na utulivu. Neema Huseni, Nipashe Digital.